Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya tauhidi inayozungumzia aqida ya Muislamu, na tupo katika sehemu ya fadhila za Uislamu, lakini leo tupo katika bab ma jaa anna Allaha ihtajaza taubata ala sahibi albid'ah, kwamba ma jaa katika mlango yale yaliyokuja na kubainisha na kuweka wazi anna Allaha, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ihtajaza taubata, ameizuia toba, ala sahibi albid'a, kwa mtu mwenye kufanya bid'a. Allah amezuia toba kuwepo kwa yule ambaye anafanya bid'a, mtu mzushi, mtu ambaye anazuazua katika dini kisha uzushi wake akausema ni dini. Wa hadha marwiyun, na haya maneno haya ni yale yaliyopokelewa min hadithi ya Anas, kutoka kwenye hadithi ya Anas, wa min marasili al-Hasan al-Basri, na katika marasil ya Hasan al-Basri. Marasil, ndugu zangu katika imani, hii ni katika elimu ya mustalah al-hadith. Sasa marasil al-Hasan ni kwamba ndio sehemu ya khilafi baina ahli al-hadith. Baadhi ya ulama wanaona yale ambayo yamepokewa na Hasan al-Basri anaha sahiha li sihhati ma ruwiya anhu, kwamba ni sahihi kutokana na kule kusihi ya hadithi alipokewa yeye. Lakini baadhi yao min athiqati maa thiqat wa baadhuhum yara annaha dhaifa, kutokana na wale waliopokea watu thiqa, na baadhi yao wanaona kwamba marasil ni katika hadithi dhaifu. Hii ni mlango mrefu mpana katika elimu al-mustalah hadithi. Wa dhakara Ibn Waddah, akasema akataja Ibn Waddah an Ayyuba qal, kutokana na Ayub, kutoka kwa Ayub anasema kana indana rajulun, sisi tulikuwa tunaye bwana mmoja, yara ra'ayan, alikuwa akifuata rai yake akiiona kwamba ndio sawa, lakini fatarakahu, akaacha rai yake akawa anafuata sawa sawa. Fataitu Muhammad ibn Sirin, sasa siku moja nikamfuata Muhammad ibn Sirin kumuuliza. Faqultu, nikamwambia ash'arta anna fulanan taraka ra'yahu, hivi wewe unajua na kuhisi na kujua na kutambua ya kwamba fulani ameacha rai yake, ameacha yale ambayo alikuwa yeye akiyaona ndo sahihi, sasa hivi anafuata yale ambayo ni mazuri. Qala Muhammad bin Sirin akamwambia undhur ila madha yatahawal, angalia tu, angalia, fikirie hilo, huenda huyo anafikiria jambo la kufanya kubadilisha rai nyingine. Undhur madha yatahawal, angalie tu huyo anaweza akaleta jingine jipya, sio kama lile la mwanzo ambalo alikuwa anafanyaje, ambalo alikuwa akilifuata. Inna akhira alhadithi ashaddu alaihim, kwani mwisho wa hadithi ambayo inazungumzwa ni ina ashaddu alaihim min awwalihi, Kwa wao imewabana sana, ni ngumu sana kwa wao kuliko mwanzo wake. Nini mwisho wa hadithi imesema? Yamruquna min ad-din min al-islami thumma la yauduna ilayhi, watatoka kwenye Uislamu kisha hawatarudi tena katika Uislamu huo. Maana yake watatoka kwenye Uislamu ghafla, kama vile ambavyo inatoka mshale kutoka kwenye upinde. Tuangalie hii hadithi inasemaje kuanzia kwa sehemu yao. Yamruquna min alislam wala yauduna thumma la yauduna ilayhi. Anasemaje hii hadithi? Yamruquna min alislam. Kuna hadithi nyingine sio yamruquna min alislam kama yamruqu sahmu min arramiya, wanatoka kwenye Uislamu kama vile ambavyo mshale unavyotoka kwa yule ambaye anaurusha. Yamruquna min alislam kama yamruqu as-sahmu min arramiya, watatoka kwenye Uislamu kama vile ambavyo mshale unatoka kwenye upinde. Ni wale ambao wanazuazua katika dini. Akasema hadithi hii, kana indana rajulun yara ra'yan fatarakahu faataitu Muhammad ibn Sirin faqultu ash'arta anna fulanan taraka ra'yahu qala unzur ila madha yatahawwal. Anapanga vipi? Huenda akaleta jambo jingine, anajipanga. Na akhir al hadith ashaddu alayhi min awwali yamruquna min al-islam kama yamruqu sam min ramiya thumma la yauduna ilayhi, kisha hawatarudi tena kwenye hiyo dini. Kwa sababu je, watu hao ni vipi? Wasuila Ahmad bin Hanbal an maana dhalik, Imam Ahmad bin Hanbal akaulizwa maana ya hadithi hiyo, maana ya hayo maneno. Faqala, akasema la yuwaffaqu litauba, hatoafikishwa huyo kutubia. Kila siku anasema tu mambo mapya mambo mapya, hataweza kuafikishwa ili kutubu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ashabul bid'a, watu ambao ni wazushi, kwa maneno ya Sheikhul Islam huna Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ni watu ambao hawa ni watu ambao wanaingiza katika dini, basi hatuwafikishwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Babu qauli llahi ta'ala ya ahla alkitabi, kauli Allah inayosema enyi watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, kwa nini mnajadili kuhusiana na Nabii Ibrahim alayhi salam? Mnaleta hoja gani kwa kumjadili Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba ni Yahudi au ni Mnasara? Ma kana Ibrahimu yahudiyan au nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Lakini alikuwa ni mnyenyekevu kwa Allah, alikuwa ni mtu ambaye alijisalimisha kwa Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwa katika mshiriki. Ila qawlihi ta'ala wama kana minal mushrikina, wa qawlihi waman yarghabu an millati Ibrahima, yule yote ambaye atakwenda kinyume na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, mwenendo sahihi wa Nabii Ibrahim alayhi salam na utaratibu na mwenendo wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Mwenendo wake Nabii Ibrahim ni kumwabudu Allah na kujiepusha na ibada za matwahuti. Mwenendo wake Nabii Ibrahim alayhi salam ni ibadatullahi wahdah la sharika lahu, ni kumwabudu Allah peke yake, Allah ambaye hana mshirika, Na yoyote atakwenda kinyume, waman yarghabu an millati Ibrahima, atakwenda kinyume na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, illa man safiha nafsa, isipokuwa yule ambaye ataipuuza, ataifanya ujinga nafsi yake. Walaqad istafainahu fi dunya, hakika yetu sisi tumemchagua katika dunia kwamba yeye ndiye baba wa tauhidi, mchagua Nabii Ibrahim kama ndiye baba wa tauhidi. Wa innahu fil akhirati, na yeye Nabii Ibrahim kesho akhira, la minas salihin, atakuwa ni miongoni mwa watu wema. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah, yeyote atakwenda kinyume na mwenendo Nabii Ibrahim alayhi salam, isipokuwa yule ambaye ameifanya ujinga nafsi yake. Walaqad istafainahu fi dunya, hakika yetu sisi tumemchagua Nabii Ibrahim hapa duniani. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na yeye akhira atakuwa ni miongoni mwa watu wema. Wa fi hadithu al-khawarij, na ndani yake kuna hadithi maelezo ya khawarij. Waqad taqaddama, yameshatangulia huko nyuma. Fa fi annahu sallallahu alaihi wasallam qala, ndani yake kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna ala abi fulanin, hakika watu wa abi fulan, laisu li biauliya, kwangu mimi siyo mawalii hao watu wa abi fulan sio mawalii kwangu. Innama auliyai, hakika wale mawalii wangu mimi, almuttaquna, ni wacha Mungu. Leo mawalii ambao wanasifiwa kwa mawalii kwanza ni wachafu wachafu chafu wachafu, alafu kila wakati watakaoombea wenzao balaa tu. Hao kutoka balaa, utakwenda kwa wali fulani akusomee dua, fulani akusomee dua, ili dua ile kudhuru. Wachafu wachafu tu waite kila siku asomee dua. Sasa mawalii wenu nyinyi, kazi yao ni kuombea watu mabaya. Aombee watu mazuri, wali aombee mtu watu mazuri, afanye watu fanye, lakini kazi yao kuombea watu wabaya, wali gani huyo? Wa fi aidan an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhukira lahu, vile vile kutokana na hadithi ya Anas kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja alitajiwa jambo, alitajiwa anna baadha sahaba, kwamba baadhi ya masahaba wake yalielezwa. Qala, akasema ama ana, akasema sahaba huyo akasema ama mimi, fala akulu lahma, sitakula nyama abadan. Waqala akhar, kama kaambia kwamba kuna masahaba wako wanajiharamishia mambo, kuna wengine hawali nyama, wengine hawatalala. Akasema amma ana, mmoja akasema ama mimi, fala akulu lahma abadan, sitakula nyama. Waqala akharu, mwingine akasema ana amma ana fa aqumu wala anamu, nitakuwa nasema kisao cha usiku tu kusali wala sitalala. Waqala akharu, mwingine akasema amma ana fala tazawwaju nisaa, wala mimi sitaoa kabisa wanawake. Walijaharamishia mambo ya kheri. Mabinti wazuri mashallah, eti wamejitia kwenye usista wao, wamefunga ndoa na Yesu. Binti wazuri mashallah, lakini hawataki kuolewa, tikafunga ndoa na Yesu, anamtumikia Bwana. Haujaambiwa usitumikie, usimtumikie Bwana, usifanye mambo ya khairati, lakini pia mwili wako una haki. Wa anna fi jismika au wa anna fi jasadika haqqun, kwenye mwili wako kuna haki, mwili wako una haki nao kwa kulala, haki ya kuwa na starehe ya mume, au haki ya kustarehe kuwa na mume na mke. Lakini wajaharamishia kwamba kafunga ndoa na Bikira Maria, yule kafunga ndoa na Yesu. Bikira Maria mwenyewe yuko ndani sanamu. Basi tabu, kujua tabu. Kuoa hawataki wala kuolewa. Wa ama ana fa aqumu wala anamu. Wa qala akhar wa amma ana Fala tazawwaju nisaa, mimi sitaoa wanawake. Waqala akhar, mwingine akasema, amma ana fa asumu wala uftiru, nitakuwa nafunga tu sitafuturu. Hasa utafuta kufa, unafunga tu kufuturu, utakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqala sallallahu alaihi wasallam, lakinnani aqumu wa anamu, mimi nasimama usiku lakini pia nalala. Qumil laila illa qalila, kwa sababu usiku, wa minal laili fatahajjadu lahu, fika usiku simama, fanya tahajjud kidogo, usiku lazima kidogo, lakini usisame usipokucha utachoka. Walakinani aqumu anamu, lakini mimi nasimama na nalala. Wa asumu wa uftiru, na mimi nafunga na nafuturu. Wa atazawaju nisaa, na ninaoa. Wa akulu lahma, na nakula nyama. Faman raghiba an sunnati, yoyote atakuwa kinyume na sunna zangu na mwenendo wangu, falaisa minni, yeye si katika mimi, si katika taratibu zangu na wala si katika sunna zangu. Fataamal, lizingatie hili na ulifikirie. Idha kana baadhu sahaba, ikiwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamma aradu atabattul, walipotaka wao kujifanya kwamba wao ni watawa, hawataka kufanya mambo yao, hawataka kufanya mambo ya fitra, wanajitenga kufanya mambo hayo. Lilibadati, kwa ajili ya ibada. Qila fihi, wakaambiwa ndani yake, hadha alkalamu alghalidh, wakaambiwa haya maneno mazito, kwamba nyinyi, mimi naoa wanawake, mimi nasimama na kulala, nafunga na futuru, ngakula na nyama, lakini yule atakayekwenda mwenendo wangu huu, basi yeye si katika mimi, laisa minni. Kama maneno mazito. Wasummiya fi'luhu, kikasemwa vitendo vyake alifanya Mtume ruhuban anin sunnah, ni kwamba ni mtu yeye ameachana na sunna, amekwenda kinyume na sunna, yule mtu ambaye ataacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama dhannuka bighairi hadha min albid'i, vipi kwa dhana yako hii kwa mambo wasiokuwa haya? Haya tu ni ibada, hizi ni ibada, kufunga ni ibada, kusimama kisao cha usiku ni ibada, kuoa ni ibada, kula ni ibada. Ikiwa mtu aliamua kwenda kinyume na haya ya ibada, basi akamwona mtu sio katika mwenendo wangu, si katika watu wangu. Je, sembuse yule mtu ambaye anafanya bighairi hadha min bid'i, yasiokuwa haya ya ibada, akaleta mambo ya bid'a. Wama dhannuka bighairi sahaba, je, niambie kwa dhana yako hii, mtu asiwe ni sahaba akafanya mambo kama haya, mtu huyo atapata dhambi ya aina gani? Kwamba atapata madhambi makubwa zaidi kushinda hata haya. Lakini watu ndio kila siku wanaleta mambo mapya, kila siku wanazua mapya. Babu fi qauli llahi ta'ala faaqim wajhaka lidini hanifan, simamisha uso wako kuelekea dini, lidini hanifan, dini ambayo dini takatifu, dini isiyotaka ushirikina, dini ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake isiyokuwa na mshirika. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, ndiyo Allah aliyeumbia, ndiyo fitra ya Allah ambayo ameumbia watu juu yake, ndio mwenendo huo, ndio sunna ya Allah aliyeumbia watu. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah kaumba hivi alafu anabadili, mtu mwingine akaja akabadilisha, haipo.
Allah kaweka hili, wewe ukaja kusema hapana, shekhi wangu aweka hii, kafanya kasema hivi. Allah kafanya hivi, na wewe ukaja ukabadilisha. La tabdila li khalqillah, dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo ya kisawasawa, ndiyo dini iliyonyoka, ndiyo dini iliyosimama sawasawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui, watu wengi hawana wanachokijua hicho. Faaqim wajhaka lidini hanifa, simamisha uso wako kuelekea katika dini ambayo dini ya maumbile, dini ya halisi, dini isiyotaka kuabudiwa Allah pamoja na miungu wengine, dini ya Kiislamu. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, ndiyo umbile la Allah alivyoumba watu katika hali hiyo, kwamba watu wako katika fitra, watu katika dini ya maumbile, dini ya asili, ndio asili yake Allah aliyoumba watu. La tabdila li khalqillah, kuna mabadiliko katika kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mabadiliko. Allah kishaumba kaeleza hivi ni hivyo hivyo, hakuna mabadiliko, hakuna atakayebadilisha kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa imesimama sawa sawa, ndiyo dini ambayo imekaa vizuri. Walakin akthara nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawana wanachokijua. Qaulu ta'ala wawassa biha Ibrahimu banihi, na akahusia Nabii Ibrahimu wasia huo, akahusia wanaye. Wa Yaqubu, na ndio wasia vile vile Yaqubu alihusia wanawe, akawaambia ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakum dina, hakika ya Allah amewachagulieni dini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mufe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu wa kisawasawa. Msifuate dini nyingine yoyote isipokuwa mfuate dini wa antum muslimun, hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Hii ndiyo wasia mtu mzuri wa kuwasia wanawe. Wahusia wanao mambo mazuri, wahusia wanao mambo ya kheri, wahusia wanao jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Usitoe wasia ambao unaingia kwenye shirki, au ukatoa wasia wa kugawanya wakati ya rahm, ukawa wasia wako wa kukata kizazi, kukata udugu, kukata ukoo, kukata ujamaa, kukata udugu. Lazima uwahusie wanao katika silatu rahim, wahusie wanao katika mambo ya kheri. Ndio Nabii Ibrahim na Yaqubu waliwahusia wanao watoto wao katika mambo ya kheri. Akamwambia, ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakum dina, hakika ya Allah amewachagulieni dini, amewachagulieni mwenendo wa kufata, kawachagulieni taratibu za kuwa nazo, kuishi nazo katika duniani. Dini hiyo, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife wallahi, msife nyinyi isipokuwa mkifa muwe nyinyi ni wenye kujisalimisha kwake, muwe nyinyi ni Waislamu. Wa qawlu ta'ala, kisha Allah akasema tena, thumma auhaina ilaika, kisha sisi tukufunulia wewe kwa wahi kwako wewe. Wahi gani? Anittabi' millata Ibrahima hanifan, kwamba ufuate mila ya Nabii Ibrahima, mila ya kufuata dini ya kisawasawa ya kutokuwa mshirikina. Wama kana minal mushrikin, na Nabii Ibrahima hakuwa yeye miongoni mwa washirikina. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wama kana minal mushrikin, na Nabii Ibrahima hakuwa mshirikina. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania, hakuwa Ibrahim ni Yahudi wala mnasara, hakuwa Myahudi wala Mkristo, hakuwa Myahudi wala Mkristo. Walishindana wao wakasema kwamba Wayahudi wakasema Ibrahim ni Yahudi, Manasara nao wakasema Ibrahima ni Mnasara, kawa shindana.
Allah akaja akakata mzizi wa fitina. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, hakuwa Yahudi wala Nasara, msigombane bure. Walakin kana hanifan musliman, yeye alikuwa ni mnyenyekevu kwa Allah, alikuwa yeye ni mwenye kufuata ibada. Hakuwa Mayahudi ni washirikina na Wanasara washirikina, hakuwa mshirikina. Wama kana mushrikina, wala hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Kana hanifan musliman, alikuwa yeye ni hanifan, mwenye kufuata mila ya Allah ya kuabudu yeye peke yake. Wama kana mushrikina. Wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna likulli nabiyyin wulatun minan nabiyyin, na kila nabii alikuwa yeye anao wale mawalii wake, wafuasi wake wanaomfuata yeye. Minan nabiyina, miongoni mwa manabii wanao watu ambao walikuwa wakifuatana nao ulatu. Wa inna waliyi abi Ibrahim wa khalilu rabbi, mi wali wangu ni nabii Ibrahim, ni baba yangu Ibrahima ambaye ni kipenzi wa Mola wangu. Khalilu rabbi, kipenzi ya moyo ya Allah, ya Mola wangu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Thumma qaraa, kisha Mtume akaisoma aya hii, inna aula nnasi bi Ibrahima, kika wale watu bora kwa Nabii Ibrahima alayhi salam, lalladhina tabauhu, ni wale ambao walimfuata yeye Nabii Ibrahima. Wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu, na huyu nabii na wale ambao wamemwamini. Wallahu waliyul mu'minin, na Allah ndiye walii wa waumini. Ulatu mawalii wake, kila nabii anao mawalii wake. Likulli nabiyin wilaun, wilatun, ana mawalii wake. Minan nabiyin, katika manabii nao. Mtume Muhammad walii wake Nabii Ibrahim alayhi salam. Wa inna waliyi abi Ibrahim, ni baba yangu Ibrahim, ambaye wa khalilu rabbi, ambaye ni khalil, ni kipenzi chake Allah. Thumma qaraa, kisha akasoma hii aya ambayo ipo katika surati Ali Imran, inna aula nnasi bi Ibrahima, hakika yule ambaye ni wali, ambaye ni wali bora kwa watu, ambaye ni aula nnasi, mbora wa watu ni kwa Ibrahima, lalladhina tabauhu, ni wale ambao watamfuata yeye. Wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu, na huyu mtume ambaye anao wale ambao wamwamini, au ni aula nnas. Wallahu waliyul mu'minin, na Allah ndiye walii wa waumini. Walii Allah, waumini waliyullahu ni walii wa Allah. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika ya Allah aangalii kwenye nyuso zenu, kwenye sura zenu, wala aangalii kwenye mali zenu, wala amwalikum, wala aangalii kwenye mali zenu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Allah aangalii kwenye sura zenu na mali zenu. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah anaangalia kwenye nyuso zenu, kwenye nyoyo zenu na matendo yenu. Allah aangalii mali zenu wala aangalii sura zenu, uzuri wako na ubaya na nini na nini. Waweza kumuona mtu sura imepinda, lakini yeye ni wali, ni mcha Mungu wa Allah subhanahu, wali wa Allah. Waweza kumuona mtu ni mzuri wa sura yake, lakini ni as mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hana chochote wala hana hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na machafu na mabaya ambayo anayafanya kwa Allah jalla jalalu. Kwa hiyo Allah yeye aangalii sura zenu wala angalii Allah subhanahu wa ta'ala aangalii mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah anaangalia kwenye nyuso zenu na matendo yenu.
Walahuma an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ana faratukum ala hawdin wala yurfa'anna ilayya rijalun minkum hatta idha ahawaitu la unawilahum ikhtiluju duni faaqulu ay rabbi ashabi yaqulu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Sema mimi faradtukum ala haudhi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ameniandalia haudhi. Haudhi kama libirika la kwenda kunywa, libirika la maji. Allah atakuwa amemwandalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yurfa'anna ilayya rijalun, wataondolewa kwenye hodhi hiyo kwangu mimi watu wataambao ondokeni, wasinywa katika ile haudhi. Haudhi ni birika ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili anywe yeye kwenye birika ile maji, yeye na wafuasi wake, takuwa ameandaliwa hilo. Asema wataondolewa kwenye hilo kwangu mimi kuondolewa nao, rijalu minkum, katika watu miongoni mwenu wataondolewa. Hata idha ahawaitu, mpaka ikafikia mimi nitatamani, la unawilahum, ili nende nikawanyoshe wao nikawapatie. Ikhtuliju duni, wataondolewa sio kwa mimi, kwangu mimi. Fa aqulu, nitasema e Mwenyezi Mungu, e Rabbi, e Mola wangu, ashabi au ni watu wangu, ashabi ni watu wangu. Yaqul, tasema kuambiwa, nitaambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui walichokizua baada yako wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hujui walichokizua hawa. Kwa hiyo kwamba watakuwa watu watalalamika, Mtume atasema maswahaba wangu, maswahaba wangu, tambua innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ule unachokijua wewe walichokizua baada ya kuondoka wewe, wafuasi wangu, wafuasi wangu huko nyuma. Maana yake nini? Sahibul bid'a la taubata la, mtu mwenye bid'a hana toba. Kwa vipi? Kila siku anaona kwamba lile alifanya ni zuri. Mwenye maasi anajua ni baya, lazima atatubu kwa Allah. Lakini sahibul bid'a la yatubu aslan. Limadha? Fi kulli yawmin, kila siku mtu huyu analeta jipya na analiona ni dini, atadumu nalo mpaka anakufa. Lakini mwenye kufanya maasi yeye anajua kwamba hili ni baya, atafanya haraka atubie ili asije akaondoka na aliyakuwa anaondoka na madhambi. Lakini yule wa bid'a yeye ataona kwamba anachokifanya ndio chenyewe, ndio dini haswa, mpaka anakufa yeye bado ana nini? Ana bid'a yake, anaondoka nayo. Tafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye haudhi, ataambala wewe Muhammad, hapana, achana nao, tuache. Hawaache hao, hujui kitu gani walikizua baada ya kuondoka. Waliingiza mengi katika dini na kusingizia wewe kwamba haujaikamilisha dini. Lakini Allah akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala wadidtu ana anna qad ra'ayna ikhwanana, sema na nimependa sisi kuwaona ndugu zetu. Wakati maneno anazungumza Mtume yuko na maswahaba wake, asema tunapendelea si kuwaona ndugu zetu, inatufurahisha sana kama tungewaona ndugu zetu. Qalu, maswahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, hivi sisi sio nduguzo, sio ndugu zako wewe mtu wa Mwenyezi Mungu? Qala, mtu akasema antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, nyinyi ni wafuasi wangu ambao ninao sasa hivi.
Wa ikhwanuna, na ndugu zetu, humu alladhina lam ya'tu ba'du, ni wale ambao hawajakuja bado. Hao ndio ndugu zetu. Ndugu zetu ni wale ambao hawajaja. Qalu, wakasema, fakaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatik, utajuaje mtume wa Allah watu ambao hawajakuja baada katika umati yako, bado hawajakuja katika umati wako? Ya Rasulullah, mtume wa Allah. Qala, mtume akasema, araaita law anna rajulan lahu khailun ghurrun muhajjalatun baina dhahrai khailin duhmin buhmin ala ya'rifu khailahu. Maneno Mtume anasema kwamba hivi unaonaje, lau anna rajul lahu khailun, mtu ambaye anaye farasi, farasi yule ni ghurrun muhajjala, ana alama, ghurru muhajjala, ana alama yake, baina dhahirai khailin, ndani ya wale farasi ambao duhumun buhumun, weusi wa rangi gani wako ndani kwenye kundi lile la dalili la farasi, tangu farasi wake anayo alama, ima na bato jekundu au bato jeusi, na unamfahamu vizuri, ameingia ndani ya kundi la farasi weusi au rangi kadhaa, akiingia pale au utamjua farasi wako kwa ile alama yake, utamjua tu. Ala yaarifu khailahu, hivi mtu akawa hawezi kumjua farasi wake? Qalu bala ya Rasulullah, kwani asimjue farasi wake mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema fa innahum yatuna ghural muhajjalin min alwudhu'i, watakuja siku ya Kiyama wana alama zenye kuwaka kumetuka, min alwudhu'i, kutokana na udhu. Watakuja kutokana na udhu, basi wana alama za kutoa mwanga. Wa ana faradtuhum ala alhawd, mimi wanao kwenye haudhi. Ala la yudhadanna rijalun an haudhi, na wako hapo watasukumwa, wataondolewa, kuzuiliwa kwenye udhi wangu. Kama yudhadu albairu adall, kama vile mtu ambavyo anamshunga ngamia aliyepotea, anamrudisha dhal, anamchunga, anamuondoa. Faunadihim, nitawaita wale watu wale, ala halumma, njoni, halumma, njoni. Fayuqalu innahum badalu ba'daka, kikawa baada ya kuondoka wewe walibadilisha mambo, wakaleta mambo mapya. Faaqulu, nitasema suhqan suhqan, taambiwa wewe waondoke, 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 wawe mbali, wawe mbali, wawe mbali. Kwa hiyo tuishie hapo leo insha Allah taala. Kesho taendelea na kipande cha chini. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.